Being jobless and being an hustler is hard. Being an hustler who hustles hard, umejitolea kwa kila kitu, alafu umekuja kama huku shago kutoa depression, alafu simu inaanza kumisbehave bana, inauma, ni uchungu sana. Juu I wanted to stay huku for like a whole month, lakini mimi I keep saying mi huwa sipangi maisha yangu, naambianga Mungu anipange. Maybe nikirudi huko tena nipate maform. The last time nienda kunini ID nikapata maform jo. Good morning. Welcome back to my YouTube channel. Kama kawa kama dawa. My name is Mabeta Mazuri Mafom. Today I'm on low vibration bana. Nasikia nikiwa depressed maze. I just woke up. It's 11 a.m. Sasa for the last 2 days WhatsApp yangu ijakuwa ikifanya kazi. My WhatsApp business inakataa kuinstall. And I've noticed every time I come over here, the last time nilikuwa huku sim card ikafungwa na Safaricom. Saa hii tena ni WhatsApp. Hadi nashangaa, kwani sina nyota ya kukaa huku? Anyway, so na feel kazi imelala. Now I'm not able to make money from here because I have to have a fully functional WhatsApp. Now I'm torn. They have said I should wait for 48 hours. I've already waited for another 48 hours. So I'm torn between going back to Nairobi kwa wifi, kwa nyumba, IP address, sort out a couple of things. Masharp boy wanaelewa mambo yangu yani venye nasema eh? IP address, proxies nini, ama waste another 48 hours giving it a benefit of doubt, waiting, alafu maybe hata at the end of the day haitafunguka. I still have to go. Ama the earlier the better. Ay, shit. I'm so hungry. Sijakunywa hata chai. So maze, I'm feeling nikiwa on low vibration bana. Eh? Niko na like 4000. Nikikula hiyo iishe kama bado sija find a way to get back my WhatsApp ama niende Nairobi. Sema kukwama ushago. Eh, mtaweka za mafuta ama mtaamua nitafute niolewe huku. Anyway, am I complaining? No, me, I'm not somebody who complains. I don't like complaining. I like looking for solutions. Yeah? Mi si mtu wa kulialia saa zote. Mbona nilialie sasa? And even if I lialia, nobody is coming to save me. Acha kwanza tukunywe maji hapa. Unaona? Hii ni mto. Inaitwa River Thago. Acha kwanza tukunywe maji hapa tukioganga uso. Tupate high vibration energy. Mazee, being jobless and being an hustler is hard. Being an hustler who hustles hard, umejitolea kwa kila kitu, alafu umekuja kama huku shago kutoa depression, alafu simu inaanza kumisbehave bana, inauma, ni uchungu sana. Juu I wanted to stay huku for like a whole month, lakini mimi I keep saying mi huwa sipangi maisha yangu, naambianga Mungu anipange. Maybe nikirudi huko tena nipate maform. The last time nienda kunini ID nikapata maform jo. Maisha London, maisha London, maisha Ulaya.
Hiyo maji ni fresh vizuri. Najua rich kids hawawezi elewa. Au. Oh my God. Oh my God. Oh Jesus Christ. This is an underrated blessing, wazee. This is so underrated blessing. Second leg of the journey. Hadi nasikia vibration imepanda. By the way, kumbe all I needed is to drink some cold water. So as I was saying, I'm so confused. I don't know what to do. I don't know if I should go back to Nairobi. I don't know if I should sit on tight. Mi nimeambia God acheze kaa yeye. Kama nataka niende mtaa nitaenda. Kama nataka nikae home pia nitakaa. Anyway, sasa tulisema first things first. No matter how bad life is, eat fast. Okay? No matter how bad life is, eat fast. Sasa si unajua huku home chakula za home si kama zile za mtaani. So nimesikia tu kukula ka wet fry kakutoa stress na hasira. Msishangae mbona nahema, ni kupanda napanda mlima. Huku kwetu ni kwa milima. So nimetoka huko kwa auntie, angalia kama nimejipanga. Nyanya mbili. Haya, kitunguu bado kakuota hako nika kutoa stress nikingoja WhatsApp. Alafu kifunguo ya nyumba, password. Sijui mbona nimepita hapa kuko na matope. Anyway, guys, let's go tupike ka wet fry nikingoja hizo stress. Leo na feel nikiwa low. Na msubscribe, mshare, mlike na mcomment. Ninawapenda mbaya jo sana.